Yes, ni noma kabisa. Hii ni Shabani Shabani TV. Leo kwenye chaneli yetu tuna msanii Kingi Msukuma, msanii wa nyimbo za asili. Tumsikize kidogo alafu tutaendelea kumhoji.
Okuja numba paka na magoko badugu bane paka na basikeli wamua kwisuluja osama omala gete hakaya ulu akalemelweko ushoka kubaluhya abyaji bako abo baleka gafanikiwa ushoka ukatesa. Ulu giki osama mutizoyogoja shikolo bangi bakusamaga basuluja na mashamba bangi bakusamaga bila kubalaka na batale bangi.
Okay, najua vyema kabisa umeshamsikiliza msanii wa nyimbo za asili.
Asante sana, asante sana Kingi Msukuma, Kingi Msukuma, msanii wa nyimbo za asili.
Pia tuendelee kukuhoji mawili matatu.
Tuko naye hapa kwenye channel yetu Shabani
Ngoja tumpigie tuongee naye msanii.
Sanga uli na shikolo
Shabani TV.
Tumsikize kidogo, tumsikize kidogo.
na mali uli nsabi gete wamua kusama wamua kupela baadaye okabipa badugu bane oshila osaga hape wandya kulila buhabi hemba niki jikubaluhyaga sana banhu jikubaluhyaga sana.
Ngoja tuongee naye Kingi Msukuma, msanii wa nyimbo za asili. Ni msanii ambaye anafanya vizuri kabisa. Ngoja tumpigie. Halo,
Hello.
naongea na Kingi Msukuma.
Yes, naongea na King Msukuma mwenyewe.
Mashabiki wananiuliza sana, mbona umepoa sana kwenye game ya uachii ngoma mpya?
Ngoma mpya nimetuliza tuliza kwanza baada ya kuangalia ratiba zingine zilizofuata, lakini kufikia mwezi wa 11 tutakuwa tumeachia ngoma mpya nyingi sana.
Kuna wimbo mmoja ambao uliachiaga unaitwa Isama. Isama.
Ndiyo Sama.
Mashabiki wanauliza kwa nini uliimba Isama?
Sama niliimba huo wimbo kwa sababu ya kuangalia jamii, watu ambavyo walikuwa wanaishi katika jamii yao, yaani mambo ya kuhamahama, unahama kwa wazazi wako unaenda sehemu nyingine, alafu ukifika hiyo sehemu sasa maisha yanakupiga chenga hivi na hivi, alafu unaamua tena kurudi kuwasumbua, alafu ulihama kwa kutoroka nyumbani, alafu unapata shida tena unarudi nyumbani. Sasa pale ndo niliamua kuimba ile nyimbo.
Nilipita maeneo ya Kahama,
Ndio,
watu wanauliza sana Kingi Msukuma, Kingi Msukuma.
ndio.
Unaweza ukatutestia kidogo ili waamini ni wewe, maana najua waamini. Hebu watestie kidogo hata ka wimbo kale ka Isama.
Ni mimi kabisa, ngoja niwatestie kidogo mashabiki zangu. Yabubye nsama mwana masaguda nayombe. Yabubye nsama mwana masaguda nayombe. Bano bakusamaga baleka babyaji. Bano bakusamaga baleka batale.
Asante, asante sana, asante sana bana. Huyu ndo Kingi Msukuma akiwa pande za Ruabu. Sasa hivi uko pande zipi? Uko Ruabu huko huku?
Sasa hivi nipo Mwanza na harakati harakati.
Nikuulize Kingi Msukuma,
Niulize.
ni changamoto gani umezipata kwenye mziki wa asili?
Changamoto nyingi sana za kusema na watu, mara hutatoboa, mara hutoweza, lakini kikubwa ni kukaza moyo, ni kushika tu popote wazo ambalo unategemea na kutegemea hivyo hivyo.
Na wale watu ambao walikuwa wanakuambia hutawezi, ulikuwa unawachukuliaje?
Ni kawaida tu, maana huwezi kufanya kazi kwa kusifia kila mtu. Mwingine atakwambia utaweza, mwingine atakwambia utatoboa, ndio hivyo tu.
Na kwa nini uliamua kuimba asili ukaacha kuimba Bongo Flava kwaya?
Maana ile asili ndio nilikuwa naiwazia sana toka utotoni. Toka niko darasani, darasa la kwanza ndio nilikuwa naipigania sana.
Ni msanii gani ambaye alikufanya kwa kushawishi na wewe ukaingia kwenye game, au uliingia tu kwenye game bila kushawishiwa na msanii yoyote?
Sikusaishiwa na mtu yoyote. Yeah.
Basi umeshapata mdhamini au bado unatafuta mdhamini?
Mdhamini ninaye.
Mdhamini uko naye?
Ndio.
Hebu tutajie namba za simu mashabiki zako, labda kwa baadaye wanaweza kukutafuta.
07 66 55 92.
Asante sana. Basi ni
50 mwisho, 50 mwisho.
50 mwisho.
50 mwisho.
Basi nikutakia asubuhi njema.
Hapa ndo tulikuwa na Kingi Msukuma, msanii wa nyimbo za asili. Pia unaruhusiwa kutuma ujumbe wako kuhusu msanii, yuko vizuri na yuko vyema.